Katika video hii tunaenda kutengeneza ile holder ya battery. Kitu cha kwanza kama kawaida inatakiwa tuwe tuna reference, ambapo kwangu mimi nina reference ambayo ni hii hapa. Kwa picha ukitaka tuione ni hii hapa hii kwa ukubwa, ambapo katika kuitengeneza hii reference, yani model hii ya haka kadude, hatutafuata exactly kama kalivyo haka kutokana na level tuliyopo sasa hivi. Tuta simplify kidogo ili kuweka mambo yasiwe magumu sana kwetu sisi wote kwa level tuliyopo sasa hivi. Lakini na vile vile hii sio reference kama zile zilizokuwa awali kwenye bulb pamoja na kwenye battery kwamba tutakuwa tunaifuatisha. Hii ni reference ambayo tutaiangalia tu kwa macho ikiwa pembeni, and then tutatengeneza kitu ambacho tunataka tukitengeneze. So yeah, let's get started. So baada ya kufungua Blender inabidi utengeneze kwanza window ambayo itabeba hiyo reference yako. Kwangu mimi na drag hapa and then ninaibadilisha hapa iende kuwa image editor, and then ninakwenda kwenye hiyo folder yenye hiyo reference na drag hapa hivi. Reference yetu kama ukiangalia kwa umakini unaona ina pande ambazo zinafanana. Tukiikata hapa katikati na kiwembe mpaka hapa, unaona upande wa huku na wa huku unafanana, yani wa juu kidogo na wa chini, kushoto na kulia unafanana. Lakini vile vile ukiachana tu na huo upande unaofanana, ukikata hapa katikati hapa pia upande huu wa juu na wa chini pia unafanana. Ukiachilia mbali hizi spring na kakadude kanakochukulia charger, ukiachilia mbali hivyo, tukiongelea tu ili dude jeusi hivi, kwa linatupa chance ya sisi kuweza kutumia mila katika kulitengeneza hii. So tutatumia mila sana, na tunaenda kuanza kutengeneza upande huu hapa, alafu tuta extrude kutengeneza haka ka upande ka huku. So it should be simple, lakini sio simple sana, lazima tuwaze kidogo kwa sababu tunataka tu achieve kitu vile vile kinachoonekana kwa uzuri kabisa. So yeah, bila kuchelewa tuanze. Ili tuanze, kwa kuwa tunatumia macho katika kutengeneza, ni lazima au ni muhimu sana tuwe tuna at least ile scale ya lile betri letu tuliolitengeneza. So yeah, inabidi tuende kwenye betri and then tulicopy tuilete katika scene yetu hapa. Nipo tayari katika hii ambayo ndio battery model complete, ile blend file, alafu na select ile battery nalichagua and then control C kulicopy. Baada ya kucopy utaona hapa tayari nimeshalicopy. Kwa hiyo hii naweza nikaifunga wala sibadilishi kitu chochote. Nakuja hapa okay, ninafuta hii taa pamoja na kamera and then control V kupaste battery letu. So battery letu ni hili hapa. Okay. Nachagua box langu kwa sababu hii ndio naenda kuitumia kama primitive katika kumodo haka kadude haka. Kwa hiyo sitolifuta hii box sitolifuta. Ninachofanya naenda katika edit mode and then GZ1, yani nina remove one blender unit katika Z axis ili likae juu ya grid hapa kama unavyoona hivi. Number pad 3 inaniruhusu niende katika side view and 5 katika orthographic view. Nachagua betri yangu nikiwa katika object mode and then na rotate namna hii nyuzi 90 inakaa hapo. Okay, katika ku rotate, unapokuwa una rotate unaweza uka rotate labda namna hii ukatype tu 90 ukapata matokeo. Kwa mfano in this case kama nataka lielekee huku ina maana ni negative 90 nikapata matokeo, au vile vile nina uwezo wa ku R and then nikarotate kawaida, lakini ili ni move katika increments, yani namba zinazoeleweka, kwa sababu hapa angalia rotation yangu inasoma degree point something huku pembeni huku. Nikitaka niende katika increments zinazoeleweka na hold control, basi hapo inakuwa inajisnap katika degree 5 5. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo nataka 90 na maana nitaenda mpaka 90 hapa, and then G nataka ikae hapa juu on the grid, isikae chini kabisa namna hiyo. And then nachagua box langu sasa, alafu naenda katika edit mode, alafu nachagua upande wa X huku unaelekea upande wa huku X, alafu yani X negative, hii ni X negative, X positive ni hii huku kama unavyoweza kuona hapa, hii X iliyochorwa hapa ni positive, lakini huku inakoelekea huku ni negative. So yeah, nachagua huu upande wa X negative and then G X ili na umove uwe mdogo. Hiyo ni kwa sababu tunataka nikiwa naenda katika side view, hii ndio iwe side view, yani ni ka preview aka kitu, side view yake ndio hiyo upande wa huku. So Control R na kata ili jumba hapa katikati, and then nachagua upande wa kushoto and then X na delete hizo vertices, alafu nina add mirror modifier, add mirror, and then hii mirror nataka reflect kwanza katika y axis na sio x, alafu na turn on clipping bila kusahau ili hapa katikati ziungane. So yeah, nachagua hizi vertices za juu tena nikiwa katika right view au side view, and then nazishusha. Probably sitaki betri ifunikwe sana, so itaenda mpaka somewhere hapa hivi, maybe hapo, and then nachagua na za huku and then G Y na move probably mpaka hapa. Kutakuwa kuna marekebisho tutayafanya, lakini kwa sasa hivi maybe zaidi, kwa sababu betri huku haijakaa vizuri, labda na betri irudi hivi kidogo, G Y probably mpaka hapa, and then haka tena G Y kawe kapana kapana, probably mpaka hapa. Kutakuwa kuna marekebisho, lakini ya haya yatakuwa ni ya baadaye. Tunaenda kutafuta haka ka shape hapa kwamba hapa pamebonyea hivi, and then tunakuja huku na hapa pamebonyea, ya hapa ni katikati, kwa huku mirror itafanya the rest. Yani, okay, here hapa hivi tumepakata hapa, kwa hiyo na hapa hivi tunapakata namna hii. Kwa hiyo sisi tunaenda kumodel haka ka shape ka hapa tu, and then hizi zingine tatu hizi mirror itafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuanza na kutengeneza haka kaumbo ka hapa, and then tutakuja mpaka nusu ya hapa. So yeah. So kuanza na hapa niki control R nikiongeza loop cut hapa, ninaweza nika add na nikaiweka hapo, and then nita add nyingine mbili ambapo zitakuwa zinabeba haka ka shape ka huku pembeni hapa, ambapo ya kwanza control and R na slide mpaka hapa pembeni, and then ya pili tena na slide mpaka hapa pembeni, probably kwa upana huu, yeah, upana huu unatosha mpaka hapo pembeni. And probably hili jumba letu limekuwa nene sana, so nimechagua kila kitu and then SX ili iwe nyembamba kidogo, maybe something like this, yeah. And then na add loop cut hapa katikati, and then na slide kwenda juu mpaka somewhere hapa hivi, nadhani ipo fresh. Na nipo katika face selection mode tayari kwa kubonyeza 3, and then nachagua hii face na hii face, zile ambazo naenda kudelete sasa kutengeneza hii miwazi huko, na hii hapa na hii hapa na hii hapa hii, and then natakiwa nizidelete. Lakini ya kabla sija delete hizo face, ni bora nichague hizi vertices za juu zote, and then nikiwa katika front view, and then ni press G and X nizimove kwenda ndani kidogo namna hii, ya somewhere hapo, and then naongeza nyingine hapa, control and R hapo katikati, and then na yenyewe na move kwenda ndani kama hivi, kutengeneza tu lembo huu hapa kaka kaliko shuka hivi. Sio lazima zifanane kama wao, lakini ya na mimi nimeamua kutengeneza wa design kama hii hapa. So ninachofanya hapa ni kwamba number 3, and then nachagua hii face na hii hapa na hii na hii hapa na hii huku na nyingine hizi huku, hii na hii na hii pamoja na hii na hii. Nime hold shift and then na click kuchagua hizo zote, X na delete hizo face hizo. So yeah. And then na kuja katika edge selection mode namba 2, and then nachagua hapa na hapa, and then na fill face F, hapa na hapa F, hapa shift, hapa F, good. And then hapa shift F, shift nachagua na hapo and then F, hapa hapo na hapa F, hapa na hapa F. Unaweza ukachapia hapa na hapa F, hapa na hapa F. Kuna michapio waga haivumilikagi, eh? Okay. So yeah, tumeshapata at least basic ya tumefanya blocking ya ako kaumbo kwa hapo pembeni yako. So yeah, ngoja tukaache kama kalivyo kwanza, kana hang namna hiyo. Alafu yeah, tunaweza tuka add subdivision surface control number 2 ili ije subdivision surface ambayo ni modifier ya level 2 hii hapo, and then tuka right click tukasema shade smooth, umbo letu linakuwa linaonekana hivyo. So tunaenda ku add zile supporting edge, ambapo tukienda katika edit mode ya kwanza kabisa Alt and R, Control and R I mean, ya kwanza itakuwa hapa, Alafu ya pili control and R itakuwa hapa, naenda kutight hapa, and then ya tatu naenda kutight upande wa huku, and then na huku juu huku ngoja tu tight moja hapa hivi tap. And then naenda kufanya same thing na haka, lakini anyway ngoja tukaache kwa sasa hivi kwa sababu I'm not sure kama kataendelea kukaa hapo au baadaye kipindi tunaitengeneza haka kata kuelekea huku tutaifuta. So ngoja tuiache kwanza kama ilivyo. Kwa umbo letu inakuwa namna hii. Probably hapa labda inatakiwa tukaze nyingine hapa namna hii all the way to hapo, and then tuna kitu kama hicho. So pretty good. So kazi ya betri itaanza pale ambapo ninaanza kukatengeneza kaka na kuelekea huku. So don't worry. Cha kumalizia tu hapa ni kwamba na huku chini probably tupa tight namna hii kama hivyo, and then we are very good to go to the next section. So haka kakitu ka pembeni huku ambako inatakiwa tu model kana kuelekea hapa hivi. Twende katika edit mode na ili umbo letu tuliloanzisha ili, afu tuwe katika face selection mode pia, alafu nachagua hizi face za pembeni hizi zote hizi kwa hold shift na then na click zote hadi chini hapo, and then nikipress E kwa maana ya kuextrude napata extrusion ya hivi. Sasa ya kwangu inaelekea chini kutokana na normal, yani normal za hiyo kitu inaelekea chini. Kwa hiyo okay, niki hold control na number pad 1 nije back view ambao huku hii ipo back, na undo hiyo ili irudi katika position yake, and then E na X ni force katika X axis, and then na extrude mpaka hapa almost katikati ya hii center yetu ilipo hapo, lakini siendi katikati exactly. And then na X na delete hizo face zote, alafu ninachagua katika edge selection mode, nachagua hizi edge zote kwa hold control na ku click, and then X, I mean S X and then 0 ili zote ziwe flat kama tulivyojifunza kutoka kwenye ile video. So yeah, hapa hivi ninaenda ku display mirror tena katika x axis. Kwa x pia kwe kuna mirror. Tayari box letu limekaa namna hiyo. Nikienda katika top view number pad 7 naweza kuchagua betri langu and then G X ili ni remove na assume kwamba ili betri inatakiwa liwe hapa na jingine ina maana itakuwa upande wa huku. Nini kimenifanya niweke hapa? Kwa sababu naangalia huu mstari ndio utakao yatenganisha. Kwa hiyo nikichagua ka kitu nako ka model haka, alafu katika wire selection mode na press B box select, alafu nachagua upande mzima huu huku and then G X na umove kuelekea hivi kuongeza upana. So yeah. Yeah, tupo vizuri, lakini kitu cha kuongezea ambacho kabla sijakisahau ni kwamba chagua hizi vertices zote za huku nje huku, hizi zote hizi pamoja na hizi huku hizi, alafu G X and then move kwenda ndani kidogo hivi ili tupate wembamba kama ilivyo hapa. Naona ni pembamba hapa hivi. So yeah. G X probably tena hadi hapo, and then control and R tuongeze katikati moja hapa, control and R katikati hapa moja, boom, tayari we are good. Mpaka hapo tupo vizuri. So huku ndani huku kuna matatizo ambayo tumeyatengeneza, jamani jamani jamani. So tunaenda kuya solve hili betri sasa. Tunaweza nikali hide, tuweke kiwingu hapa, nimeliselect na H ku hide, au unaweza ukaja hapa ukaficha kaka jicho. So yeah, niki select hili katika edit mode na kuja ku fix hii problem ya hapa kwa ku control and R ili ni add loop cut ambayo na slide inaenda kubana pembeni namna hiyo, and then ninapaacha kama palivyo. Yeah, umbo letu so far so good, sio baya, and I think tuna uwezo wa ku add detail probably hapa hivi. Kuna hii curve hapa imekaa hapa hivi, lakini sidhani kama sisi hiyo tunaitafuta. Tunaweza tukaifanya au tunaweza tukaacha vile vile, kwa sababu ya kwetu hii design ya hapa inalingana na ya huku, lakini kama unataka hii curve hii, mimi nadhani sitaenda nayo hiyo. Nakupa tu option kama wewe utapenda uende na hiyo curve. Ina maana kinyume chake inatakiwa uselect hizi zote hizi vertices za hapo and then G and X uanze kuzivuta kuelekea nje namna hii. Yeah, namna hiyo, and then utaanza kupata hii curve kama hiyo kama utahitaji.
Lakini kama hutahitaji, ambapo kwangu mimi nadhani design ya inayofanana ya hapa hivi, floor ya hapa na ya hapa, kwangu mimi naona ndio nzuri. So hiyo nimekupa option wewe, kama utapenda uende that side unaweza ukaenda. So yeah, hapa hivi na penyewe na add loop cut moja ili smooth kidogo, yani tight kidogo hizi edge, lakini na hii smooth yenyewe isitoke. And yeah, hapa hivi nilikuwa naiona hiyo smooth hiyo na mimi nikataka niende nayo, lakini ni vizuri zaidi tukawa design yetu ikawa inafanana. What if tukazi tight alafu zikafanana na upande wa huko? I think itakuwa ni nzuri zaidi. So hapa hivi badala ya ku add hiyo loop cut moja, nina add mbili, control and R afu na add mbili namna hii kwa kuscroll your mouse wheel and then nazi confirm. At least kuwe tight kama kulivyokuwa tight upande huu wa huku. Hata nikichagua moja moja hapa naweza nika double G kuzislide, na hii hapa na hold alt na kuclick and then double G na slide ili kupata at least kitu kama hicho. So yeah, I like this one. I like this one. Hawa jamaa walikosea, afu hii ni Yollo, you know? Hii ni Yollo. So yeah, hakuna limitation katika ubunifu. Kwa hiyo kile ambacho unaona macho yako yanapendezwa, yani kukiangalia, do that. Kama ni kazi ya mteja tungefanya exactly maybe, lakini kwa kuwa hii ni kazi yetu tusijiwekee limitation. Na mimi sipendagi mambo ya limitation kwenye art. So yeah, so design so far inahitaji kitu ya katikati hapa, ya katikati. Na yenyewe hiyo nitaenda ku add hapa loop cut ambayo nitaenda kuibana namna hii and then imepinda pinda kidogo, so S X and then 0 afu double G ili ni slide tight zaidi namna hii. Nime double G afu nime hold tena na shift ili iende taratibu ili nipate kitu ninachokitaka. So na nataka iwe hivyo. Nimegundua kwamba nikienda katika edge selection mode, hizi edge zetu hapa zinawezekana kwamba zimepitiliza, yani zimepitiliza kiwango cha mila inavyotakiwa iwe. Unaona, nikizipush zinaendelea kwenda huko mbele. So lazima tuhakikishe kwamba zipo vizuri, yani zimeungana vizuri pasipokuwa na matatizo. Kwa hiyo hapa hivi na disable hii clipping, alafu G and then X nazirudisha kwanza nyuma. Ehe, alafu nachokifanya ni kwamba ninachagua hizi za pembeni kwanza and then na turn on clipping tena and then G X afu naziunganisha, afu nachagua na hizi kwa hold alt na ku click and then double G alafu na slide ili nipate, oho, double G na slide ili nipate hiyo face nyembamba hapo. And then nikiwa katika face selection mode nachagua face hii na hii na hii pamoja na hii huku chini, alafu X na delete hizo face. And then nachagua hizi vertices zote ambazo nimetoa face hapo, and then na place E kwa maana ya kuextrude, Y na extrude katika Y axis, and then nazivuta G Y and then mpaka nakuja kuzikutanisha hapa. Na kwa sababu clipping bado ipo on, maana yake hapo zitakutana, hazitozidiana wala hazitodhuriana. So yeah, hapa hivi kama kawaida inatakiwa control R ili tu add loop cut ambayo itaenda ku tight mpaka mwisho namna hii. Tu add nyingine tena ambayo itaenda ku tight mpaka mwisho namna hii. Yeah, so papo vizuri tu. Papo vizuri, tumepa establish vizuri na pamekutana vizuri. So tungeweza ku add urembo anyway, ngoja tu add tu, sio issue. Control R na add loop cut nyingine hapa. Alafu ninachoenda kukifanya ni kwamba ninakwenda ku add loop cut nyingine hapa katikati, probably hapa. Okay. Yep, haitoathiri kitu chochote. Alafu ninachoenda kufanya ni kwamba katika face selection mode nachagua hizi face zote hizi and then X na delete hizo face ili nipate haka kamteremko ka hapa hivi. So na hapa hivi ina maana nachagua hizi vertices mbili, G Y na zipull nyuma kidogo, na hizi hapa G, okay. Sorry, G Y nazivuta nyuma kidogo. Ni vizuri zaidi niwe katika side view afu na katika wireframe mode. Na ni vizuri zaidi nizichague hii na hii na hii na hii, Shift and H ili ni hide everything ili pawe clean, yani napotengeneza ziwiane. So nachagua hii hapa G and Y Naivuta nyuma mpaka hapa ili zilingane namna hii, and then yeah, G and Y kae vizuri kabisa, na hapa G and Y kwa kuna mteremko mzuri, and then Alt and H kwa ni hide kila kitu. Yep. And then hapa hivi nina kwenda kuchagua hizi mbili and then E kwa extrude katika X naziunga, na hapa hivi nachagua hizi na zenyewe naziunga, na hapa hivi nachagua hii hapa peke yake, E kwa extrude katika X na iunga na hiyo wenzake, alafu nachagua vertices zote hapo and then F na fill face. No, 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 no. Hii na hii na hii na hii, nne hizo, F na fill face, na hapa hivi hizi nne, au unaweza kuchagua hizi edge hii, okay, na hii hapa na hii huku. Okay, hapa itagoma, kwa hiyo bora nichague tu. Okay, ngoja ni turn off hii subdivision surface hapa ili tuone vizuri huo uchafu uchafu utoke hapo. Kwa hapa ninachoenda kukifanya ni kwamba ninatakiwa nizibe hiyo face hiyo. Kikawaida nikisema nichague hivi alafu niseme F itakuwa haipo poa, kama unavyoona imetengeneza triangle ambayo sio nzuri hapo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba nachagua hii vertex ya mwisho huku and then E X na i join na huko, alafu ndo nachagua hii na hii na hizi mbili za huku and then F na fill face hiyo, and then panakuwa vizuri kama hivyo. So nikiweka tena hiyo subdivision surface kunakuwa kuna kitu kama hicho. So Control and R ili kuweka kuzi tight hizo edge zikae vizuri namna hiyo, probably na hapa ni tight namna hii, and then na huku juu naenda ku tight, Control and R ili pakae vizuri kama hivi, probably naweka mbili kabisa ili pawe pana smooth transition. So yeah, na hapa katikati labda tunaweza kuhitaji moja, Control and R namna hiyo. So tunakuwa tuna hard surface nzuri kabisa kama hivyo. Haka kuna ka shading fulani hapa kananikera, lakini hakatoleta impact. Tungeweza kukabana vile vile upande wa huku, yani okay, upande wa huku tukasema Control and R afu tukaka tight namna hii, ngoja tu tight tu, tukakapunguza probably, na huku juu tukaongeza nyingine namna hii, kakawa kametoka kabisa. Even though nimeongeza vertices nyingine ambazo probably ni sio issue yani hata kuziongeza, lakini yeah, ukitaka clean work, this is clean work. So yeah, so far so good. Naona tayari hili jumba la nje naona kama vile limekaa vizuri. Hatuna haja ya kutengeneza kitu ambacho ni complicated sana based on project tunaenda kuifanya at the end of the day. Mwisho wa siku ya tunatakiwa tuunge huku chini na penyewe tuzibe, yani paonekane pamekaa vizuri. Mwisho wa siku inatakiwa tu join hizi face za chini ili tutengeneze, yani kutuzibe hii gap lililo wazi huku na huku betri zinapoenda kukaa. Lakini ningeweza kusema kwamba hizi vertices zilizotokea hapa zikaflow kwenda chini ndizo hizo hizo ziendelee mpaka kuelekea huku, lakini nitaongeza vertices nyingi sana alafu zitakuwa ni unnecessary. Sisi hapa tunaenda kutengeneza animation and no one ambaye atakaye kuja kuona huku chini huku. So lazima tuzingatie hilo. Nilishakufundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza vertices, flow nzuri ya vertices. Kwa hiyo kama wewe utapenda kufanya hivyo, just do it. Lakini for now mimi nitachagua tu hizi vertices zote za huku chini kwa hold alt na kuclick and then shift alt na click nyingine ili nichague zote zilizozunguka hizi, shift alt and click zote hizi and then na click F ku fill face. Kwa hiyo nitakuwa na face ambayo ni simple ambayo ni hii hapa, lakini inafanya kazi vizuri tu. Sisi tunaenda kuangalia nje ya sasa ya hili jumba, sio ndani. So far so good. Inatakiwa usave vile vile kazi yako. Control and S ili usave pale mahali unataka usave. Naenda kusave hapa and then naenda kuipa jina holder, bulb holder, and then save. Kuna viurembo vichache vya huku nje na vyenyewe tunaweza tukavi-include. Kwa mfano hapa hivi kuna uwazi na hapa kuna uwazi na huko probably upo, yeah, definitely utakuwepo na hapa upo. Sisi haka hapa tuachane nako, kataleta complication to add hii hapa hii na hii huku na upande wa kule vile vile. So yeah, tunatumia mirror. Kwa hiyo tutaenda katika face selection mode afu tutachagua hii face hapa and then ukipress I unakuwa una insert new face hapo ambayo ndio hii hapo, afu S X ili tutafute mraba ziwiane, yani upande wa huku na huku uwiane. Na hapa hivi nafanya kwa macho, ila unaweza ukaenda kwa vipimo zaidi, labda ukasema shift and S kusema kasa yako ikae hapo, and then control and, I mean shift A, shift A, shift A ili u add menu, upate add menu, afu useme cube, and then you scale hiyo cube, hata ikiwa katika edit mode iwe katika udogo ule unaotaka. Alafu hii cube ndio itumie kama kipimo ya mraba, kwa sababu hiyo cube ipo katika mraba. So yeah, probably yeah, nitaenda kuscale haka katika S X namna hiyo, yeah, and then S Z namna hiyo, ili hii kipimo cha mraba. And then hii cube naifuta kwa sababu imeshanisaidia kupata kipimo cha hii. And then hii umbo hii face tulio insert hapa na X na delete ili nipate tundu sasa. And then katika face, katika vertex selection mode nachagua hizo vertices, nachagua hizi vertices zote and then E ku extrude kuelekea ndani katika Y axis na extrude kidogo tu namna hiyo. Tayari nina shimo langu hapo na hapa na huku lipo. Ingawa kuna mistari ambayo imepinda pinda hiyo, lakini tunaweza tuka add number of subdivision level to 3 and then tukapata smooth namna hiyo. So yeah, hapa hivi labda naweza nika control and R ku add loop cut hapo katikati ili ijikaze vizuri na ionekane vizuri kama hard surface. Alafu ya tunakuwa tuna kitu kizuri tu kama hicho, and then we are done here. Nisikuchoshe sana. Shift and S, Shift C kulicenter kasa yako irudi pale. So ya niki Alt and H, betri langu ni hili hapa. Nikienda katika top view naweza nika Shift D kutengeneza copy and then nika rotate namna hii nyuzi 180. Kwa nini jitese wakati nina uwezo wa kwenda katika edit mode na beti langu afu nikachagua kila kitu and then Shift D afu R 180 and then G nikaliweka hapa ili akawa mwili mmoja wa mabetri. So nikali push likawa hapa. Yep. So yeah, betri imekaa na imekaa vizuri. Cha kufanya hapa tunaenda kutengeneza sasa hivi vibati hivi na hii spring hapa hivi. Nitakachofanya ni kwamba nina add something new ambayo itaenda kuwa hii hapa circle. Alafu katika add menu hapa napunguza hizi vertices zinaenda kuwa, let's go with 8. 8 zinatosha sana. Kwa hiyo ya nani yetu ipo hapo katikati. Nikizi hide hizi nyingine hizi, yani hii no, hii hapa na haka kanani ketu hako ka holder, nabakiwa na hii hapa niliyo ya add. Ndio nataka tutengeneze hizi vibati hivi vya nje. So yeah, nimeka scale kawe kadogo kidogo, alafu nachokifanya hapa nikiwa katika front view na extrude kwenda juu and then mpaka hapa probably, alafu na extrude tena kwenda juu kidogo and then S ku scale probably hapo sana, G napunguza hivyo and then na extrude tena and then S kwenda ndani namna hiyo, and then probably ishuke chini kidogo and then extrude tena kuelekea chini namna hiyo and then yeah, namna hiyo, and then extrude tena kuelekea ndani ili nitengeneze nako kandani hapo, and then extrude tena kwenda juu juu kidogo and then extrude tena afu scale kwenda ndani, alafu extrude tena kwenda chini, and then unaweza hapa uka extrude and then uka fill face. So yeah, uki add subdivision surface hapo tayari unapata kitu kama hichi. Ukishade smooth tayari umepata mwelekeo kabisa wa kitu kama hichi. So yeah, hapa hivi nachagua hizi vertices za nje and then extrude tena kuelekea ndani kidogo and then extrude kuelekea hivi ili utengeneze ulembo kama huo. Yeah. Probably hapa naweza nika add loop cut na huku pembeni loop cut ili kutengeneza mikazo ya kitu kama hicho, and then kwa huku nje hapa labda hii naweza nikaivimbisha zaidi, nimeichagua yote and then G katika Z iwe juu kidogo, and then hapa labda ni add moja. Unnecessary. Actually ni kabati tu by the way, so doesn't matter.
So yeah, ako kabati ka kwanza, lakini vile vile inatakiwa tutengeneze na hii spring hii. Yeah, hii spring hii tunaweza kuitengeneza kwa kutumia ile add-on tuliyotumia kipindi kile, ambapo ukipress F4 alafu ukaja ukatype hapa, ukaja kwenye add-on and then extra, uka search extra, nataka extra curve hii hapa, add extra curve hii hapa, hii hapa curve extra objects hapa, enable hii hapo iwe on, and then shift A add curve, alafu njoo mpaka hapa chini kwenye curve spiral, chagua hii ya kwanza hapa, and then curve yetu ni hii hapo tayari tunayo. Lakini kabla tujafanya kitu chochote, tuje kwenye matokeo yetu hapa ili tuweze kubadilisha baadhi ya mambo hapa. Kipindi nafanya mazoezi nilitumia settings hizi hapa kwamba turn 8 up, up steps 12 na huku chini kama unavyoona. Hii ni image tu nili screenshot, kwa hiyo nimeondoa reference, nimeweka hii reference ya ka curve hapa. So yeah, hapa hivi tayari nimesha bugi, kwa hiyo nitaenda kuidelete add curve, curve spiral hii hapa ya kwanza, and then menu yetu ndio hii hapa tunayo hapa. Kwa hiyo naanza hapa chini kwenye turns nataka ziwe 8 zinatosha, alafu steps ziwe 12, yani 12, alafu hapa kwenye radius iwe ni point 19, point 19, alafu chini hapa pawe kuna 0.97, and then hapa chini kwenye height kuwe kuna 0.05, and then yeah, moja kwa moja tutapata kitu kama hicho. Alafu yeah, baada ya hapo curve yetu inaonekana namna hiyo. Okay, nilikuwa nafanya experiment hapa. Hii height hii hapa hii ya 0.05 naona katika scene hii haijafanya kazi vizuri, so tutaenda kuiongeza kidogo, tutaenda mpaka probably let's go with point tatu. Yeah, point tatu hivi, that will do. Kwa tunakuwa tuna spring ambayo ndiyo hii hapa hii. So yeah, hii tunaweza tukaifunga kwa sasa hivi, and then hapa hivi so tukaiscale vile vile ikawa ni ndogo kama hivi. Okay, baada ya kuiscale tukija katika curve properties huku sasa tunaweza tukaja hapa kwenye geometry, alafu tukashuka chini hapa kwenye bevel, njoo kwenye depth hapa ili tuiongezee depth iwe nene nene kidogo hii spring yetu namna hiyo. So depth ya 0.7 probably inatosha. Alafu yeah, I see kwamba imekaa vizuri ingawa ina turns nyingi sana hizi. Kwenye reference ile sijui kuna turns ngapi? Kuna turns kama 1 2 3 4 5. Hapa tuna 1 2 3 4 5 6 7 8. It's a lot. Ngoja tuziache tu kama zilivyo. Hamna kitu kibaya kilichofanyika. So hapa hivi hizi naziconvert sasa ziwe, kwa sababu sasa hivi nikienda katika edit mode unaona bado ni curve tu hizi hapa. Nataka niziconvert ziwe mesh. Lakini kabla sijaziconvert nataka hii ya juu hizi za juu zibebane, yani zishikane kama zilivyo huku. So nitachagua hii ya mwisho hapa, alafu no, nitaenda katika front view, alafu nachagua hizi za mwisho mwisho huku, alafu hold shift and H ili uhide zile controllers zote, ubakize hizo tu. Alafu nachoenda kufanya, nachagua hii hapa ya mwisho hapa, and then shift and S cursor to selected, alafu naenda hapa katika pivot menu, nasema 3D cursor, and then nachagua kila kitu hapo, alafu nasema S Z ili ni scale niifuate hiyo pivot point hapo ilipo. So na scale mpaka hapa ili kuzibebanisha kama hivyo, and then alt and H kwa ni hide, alafu nafanya kitu hicho hicho huku juu kwamba ninachagua hizi point za huku juu kama hizi hapa zinatosha, and then shift and H na hide hizo controller zingine, and then nachagua hii ya mwisho hapa, shift S cursor to selected, nachagua kila kitu and then S and Z Nazishusha chini ili zigusane. So yeah, zibebane namna hiyo. And then Alt and H hapo na unhide kila kitu hapo. Hii ya mwisho huku imekaa vizuri na hii huku ya kwanza imekaa vizuri. Kwa hiyo hapa moja kwa moja hata ukikuja ku add subdivision surfaces zinakaa vizuri zaidi. Lakini kabla ya ku add hiyo subdivision surface, kwanza nataka nizi convert kutoka kwenye curve ziende kwa mesh. Nikija kwenye object hapa, nikishuka chini hapa kuna hii hapa convert mesh from curve meta sijui ni nini, ndio hii hapa ichague, and then tayari hapo utakuwa una mesh yako ambayo ipo simple. So na add subdivision surface and then we are good to go. Na unhide vile ambavyo nilikuwa nimevihide, alafu nachagua hii spring yangu, naenda katika number pad 3, yani side view, na irotate ikae namna hii, and then G top view tena G X inakaa hapa kwa betri, alafu yeah, probably betri imeikandamiza, kwa hiyo definitely itakuwa imeingia ndani kihivi. Kwa hiyo nachofanya hapa katika wireframe mode na B box select, alafu nachagua hizi vertices zote and then na turn on hii proportional editing and then G napunguza hiyo radius, yani duara, kwa maana ya duara lisiwe kubwa. Liko wapi? Mbona silioni? Okay. Hii nani yetu bado hapa 3D cursor, bado pivot point bado ipo kwenye 3D cursor. Kwa hiyo naibadilisha iwe bounding box kama kawaida, alafu and then G Y, alafu nataka nipa tight kidogo tu hivi. Ukifanya sana itagundulika kwamba umebadilisha shape ya nani yako ya hizo mesh zako, hizo zimekuwa nyembamba nyembamba, zimekuwa sio kama spring tena. So fanya kidogo tu G and Y kidogo kama hivyo, and then labda nachagua kila kitu G Y kuzisogeza nyuma kidogo, and then somewhere hapa, yeah, hapo sawa. And then nachagua spring hii hii tena, and then shift D na kuja kuipeleka upande wa huku na irotate namna hii, and then naiweka hapa hivi. Okay, siingie ndani sana. GY na move kidogo hapa, and then battery yetu inatakiwa isogee mbele, so nachagua battery and then G, oho, G Y, afu nalipeleka mbele mpaka hapa. Na huku hivi sasa kwenye chanya nakuja kuweka vile vibati, ambapo kaleka kibati ni haka hapa katikati haka, so na kenyewe naka yani move on G Z hapa juu ili nikaone, and then R X naka rotate the opposite side nyuzi 90, and then number pad 7, and then G nakaleta mpaka hapa pembeni, and then boom, probably hapo, and then G Z kashuke chini likakaguse betri yetu vizuri. So yeah, naona yenyewe ipo juu, kapo juu juu kidogo ya hata hapa kapo juu kuliko hii hapa, so sio mbaya. Sisi ni wataalamu. So yeah, kakibati kamekaa vizuri, probably nakazamisha ndani GY. Yeah, hii proportional editing na turn off. Nazingua. Sizamishe ndani mpaka kaonekane sana. Hiyo, so hapa hivi. I don't know, kuna kitu sina furaha nacho hapa. Nafikiri aka kitu aka ni kakubwa sana. Ngoja nika scale down kidogo. So kawe kadogo. Alafu nafikiri pia I don't know, kwa sababu hapa kwenye reference sina battery, lakini nafikiri kuna kitu kipo off hapo. Anyway, for now let's leave it as it is. Cha zaidi tu nitachofanya hapa ni kwamba yaani nitafanya kitu ili betri haitoamini. Anyway, so yakamekaa hapo. Kuna kitu bado sipo na furaha, sina furaha nacho sana. Nitachagua hii betri pamoja na ka holder aka kana ni kabati aka. Amini aka kabati tu peke yake kwanza, then G and Y nakagusanisha na huo ukuta, alafu nachagua betri peke yake katika edit mode, nalichagua hili lote peke yake.
Ili betri ili hapa peke yake ili, and then GY nalivuta nyuma kidogo ili igusane nako kabati hapo, and then hii spring yangu pia GY na yenyewe isogee mbele kidogo. Probably hii pia itatakiwa nije niibane, lakini ili niibane, nikiibana sasa hivi huku na huku sehemu zingine zingine pia nitaziharibu. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba na apply mirror yangu sasa ili kila pande ijitegemee. Kwa hiyo nitachagua hii pande yote ya huku yote, hizo vertices zote, and then G Y nasogeza mbele kidogo kama hivi hapo, and then nachagua hii spring pia G Y naisogeza mbele ili viwe fresh. So nachagua kakabati pia and then nakapeleka huku pia. So shift D and then R na rotate namna hiyo, and then kanakaa hapa. Okay, hili beti na lenyewe linadai maslahi yake. So control I na lenyewe nalichagua and then GY. Ukisolve upande huu, upande huu unakuwa off. Ndo matatizo. Lakini anyway, hapa kila kitu kimekaa vizuri kwa sababu hizi springs zimegusa betri yetu. Okay, so yeah, so far so good. Kwangu mimi naona tayari tupo sehemu nzuri, ingawa nilicho notice ni kwamba hivi viduara vyetu hivi vipo off, vilitakiwa viwe juu juu at least. So kwa kumalizia hapa naweza nikavichagua haka, na kumbuka mirror yangu nilisha apply, kwa hiyo nachagua haka peke yake na haka, hizi vertices za ndani kabisa yako kama mduara. Probably naweza nika turn off hii subdivision surface ili niweze kuona vizuri, na hapa nachagua hiyo ya ndani kwa kuhold shift alt na click. Shift alt and click hapo. Kwa hiyo zote hizo nimezichagua, alafu ili ni glow selection, hold control na jumlisha pia na number pad jumlisha. So na glow selection hadi hapo, and then number pad 1 ili niwe katika front view au hata ukiwa katika back view sio mbaya, and then G and Z ili nivinyanyue hivi vishimo vyangu probably hadi hapa hivi. Ako kandani bado kataendelea kuwa off, lakini sio mbaya, tutafake. Yeah. Haka bado kapo off, lakini kama kawaida tutafeki, wazee wa kufeki. So hii hapa na push kuelekea ndani, situzingue, and then na hiyo pia na push kuelekea ndani, isitokeze nje huko. GY push, and then we are good there. So yeah, hii tutorial imekuwa ndefu, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea ndani alafu ukajikuta una visolve. Kwa kuna haka kabati haka, kama inakupendeza unaweza ukakamodel na simple tu shift A, alafu unaweza uka add let's say hii hapa circle, alafu tukasema iwe na vertices 8 8. Hivi vipo vingapi hapa? 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 vinatosha. So 8, and then nikienda katika edit mode na hii plane yangu niliyoichagua, ninaweza nikasema E, yani kwa maana ya kuextrude, alafu baada ya kuextrude hapo nina place, ninachotaka kufanya hapa ninachagua hizi nani zote hizi zilizosimama, hizi edge zilizosimama zote nikiwa katika edge selection mode hizi, na hold shift and then na click edge, alafu nina place V, zinakuwa zinaachana, ni kimoja inakuwa inajitegemea hapo, and then nachagua hizi zote za juu sasa, zote za juu, and then na extrude tena kuelekea juu, and then nasema alt and S ili ni scale along the normals, and then na scale kuelekea nje, and then E tena alt and S na scale kuelekea nje namna hii, probably hapa, and then E na scale kuelekea chini, alafu na scale tena namna hiyo. Labda tu hapa naweza nika add hii inaitwa solidify ili viwe vina ukuta mzuri, alafu add subdivision surface, and then huku chini huku nimechagua kila kitu, and then alt and M merge ili zile za chini, ili zile vertices za chini nilizozitenganisha zijijoin. Alafu yeah, tunakuwa tuna kitu kama haka ambako kanafanana fanana kidogo na haka, probably kwangu ni kanene, kwa hiyo naweza kusema S shift and Z Ili kawe kembamba kembamba like that. Ukitaka kawe kana upana mkubwa kwa ndani, unaweza ukachagua hii edge ya ndani and then uka glow selection kwa hold control na plus and then S shift and Z ili uscale katika X and Y peke yake, ukascale kuelekea ndani namna hii, lakini not too much ukaharibu umbo sasa. Yeah, basically you know what to do nadhani. So yeah, na hizi za nje zote nazichagua and then S shift and Z ili hizi peleke ndani kihivi kidogo. So yeah, napata kitu kama hako. Ukitaka hizi pia zifanane fanane, yani zikaribiane, unaweza uka add zile edges humu ukaanza kuzibana hivi, lakini mimi siendi ku add hivyo, na smooth tu and then naenda kuipachika side view na rotate kuelekea namna hii, and then naenda kuiweka hapa. S inatakiwa ikae wapi? Hapa inatakiwa moja, hapa moja, and then top view, shift D, tengeneza copy na rotate nyuzi 180, na hapa pia inatakiwa iwe moja. Hii tutorial ishakuwa ndefu sana, ndio maana najitahidi kufanya haraka haraka nisikuchoshe. Kipindi kinapokuwa kirefu bwana, mimi mwenyewe tutorial inapokuwa ndefu, da, hizo nimejifunza. Hata leo hivi labda kuna napokuwa nasoma online, tutorial ikiwa ndefu napata shida sana. So yeah. Lakini hizi ni decoration tu za mwisho mwisho. Haka katundu, huku kuna katundu hapa, lakini it's unnecessary kwetu sisi. Hii detail tuliyoiongeza hapo inatosha. So that's it about haka ka holder. Tumekatengeneza vizuri na kanaonekana vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya practice, tengeneza ka kwako, tengeneza design yako. Sio lazima iwe kama hii, ila chagua kitu ambacho kinaweza kikakuchallenge. Usitake tu kiwe simple simple ambacho unatengeneza alafu probably kikakugomea ukaanza tena upya. Usikate tamaa. Alafu pale utakapopata kitu kizuri ndio sasa unaweza ukaendelea na mambo mengine. So till next time tutaendelea na tutorial inayofuatia ambapo unaweza uka add hizo nyaya. Mimi hapa sitozi add, nitazi add offline kwa sababu I'm sure unajua unaweza ukatumia curve. Tumia tu curve, shift A, hii hapa curve, add hii hapa path, tumia path, alafu ndio hii path inaweza ikafanyika kuwa wire, ichomeke humo ndani vile unavyojua kama assignment, and then utakuja hapa kwenye curve properties and then kwenye geometry njoo uongeze depth, utapata unene wa wire wako. Lakini yeah, nenda kaiongeze nyaya hiyo ingie humu ndani, itokee humu ndani. So till next time, utakuta mimi tayari nimesha add nyaya, alafu tuta add material and then tuta move on. Thank you.